Haya ni maeneo ya kijiji cha KYAKA, kitongoji cha KITUNTU,
Wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, maeneo ya kuna mto Kagera.
wilaya ya Misenyi, mkoani KAGERA, Tanzania hiyo. Hatuko mbali sana na mto KAGERA,
Tunaelekea mkoa wa Mtukula ambao unatuunganisha nani Tanzania na Uganda.
tunaelekea kwenye sio mbali sana na Mtukula,
Ni kilomita 30 kutoka KYAKA
kilomita 30 kutoka KYAKA kuelekea mpakani mwa Tanzania pamoja na Uganda.
kwenda boda. Maeneo ya Mtukula.
Tunaelekea kwenye robo hawa ambao walipo huko KITUNTU.
Alafu ni kilomita 12 kutoka hapa kwenda Karagwe mjini.
Safari inaanza tukielekea maeneo hayo, ikiwa imeshatimia kabisa mishale ya saa 3. Hiki ni kisima ambacho kimezungukwa na maji pembeni. Maji yametoka kukaa ndani, yameamua kukaa kwa nje. Haya ni baadhi ya mashamba ya wananchi wa mkoani KAGERA, kitongoji cha KITUNTU, kijiji cha KYAKA. Kama unavyoona mahindi hapo yamesheheni, yameshiba, yamenona. Hawa jamaa wana raha sana bwana, wanavuna mara mbili kwa mwaka.
Imejaa tena humo, unaweza ukawa. Sasa laini hii hapa
Laini itapita hapa eh?
Hatupiti katikati hapo sasa.
Itapita hapa.
Sio lazima upite kati kama hamna mtu hapo katikati, yupo mtu.
Huyu ameshasomwa ambaye ni
Sasa si twende wapi?
Huu ndio ule 37 eh?
Zakia Elisa ambaye alikuwa na karatasi mbili.
Basi tuende anayefuatia ili mambo yawe mengi rahisi zaidi.
Anayefuatia tuna Mwanza Isma hapa.
Kwa hiyo Zakia huyu ndo mtu wa kwanza kabisa hapa KITUNTU.
KITUNTU. Na fomu si mnayo mlinipa.
Haina shida. Hiyo ndio KITUNTU hiyo, KITUNTU. KITUNTU KYAKA. Hatari fire.
Na salama salama. Uko wapi mzee? Bunazi. Basi ningeomba uchukue usafiri uwahi kwenye nani, kwenye shamba. Tumeshaanza, tumeanzia huku KITUNTU. Nafikiri baada ya dakika kama 30. Fanya haraka nafikiri kwa sababu tuko kwenye maeneo hayo.
KITUNTU hiyo. KYAKA kubwa. KYAKA haina masiara.
KYAKA kubwa.
Mimi nasimama muda mrefu sana unajua eh.
Matope mpaka utaoga nayo.
Hapa panazaa.
Unafikiri akiingia mwana anatoka?
Hawezi kutoka.
Mpaka uweke trekta sasa. Na trekta sijui utalitoa wapi?
Kwa tunaelekea ukingoni mwa KITUNTU.
Barabara yense nyote barabara yense
Waenda nyumbani.
Iwe.
Hatari fire. Anasema tu msubiri huko huko kwa sababu anaangalia shamba mtu mmoja tu.
Waje wamwangalie. Wasije kuangalia. Wewe chacha. Wewe unawakataza wengine wasije kuangalia.
Namba 50 ni nani?
Amewakilishwa na mwenyekiti. Naam.
Namba 51 wa mwisho.
Anamwakilisha
Amewakilishwa na mwenyekiti. Inatosha. Tuzungukieni huku jamani.
Jamani, anamwakilisha
Turudi hivi.
Unasikia? Line iko mita 70 kutoka hapa kwenda kule.
Selemani Abdul Idi.
Unasikia line iko mita 70 kwenda kule.
Mahindi si yale Bwana jamani huku. Tunaona mahindi hayo.
Eh, inayopita kule.
Namba 50.
Kama mna kama hivi barabarani.
Turudini hivi shamba lile pale bwana. Huku bwana.
Nani nimempa? Selemani.
Tunavua samaki huku.
Selemani anakisha mwenyekiti tena.
Kinyarwanda.
Hiyo ya Selemani tutaikuta.
Selemani wewe.
Nani?
Oh, tunaenda hivi.
Wewe unasema
Selemani ndo mtu wa mwisho katika kata ya KITUNTU. Kitongoji.
Basi njoo. Roba wao.
Kuna njia waliopita wa shule.
Wanapitika kwenda.
Mwenyekiti tuzunguke hapo.
Tupite hapa.
Shamba la Selemani.
Kama una nani?
Kule pazuri zaidi. Huyu aweza.
Sasa wewe mtendaji unatupeleka wapi?
Zungukia hapo.
Wengine watazama jamani.
0784 214 573. Nimepeleka hapa nani ya Daina nimeipeleka.
Upeleke.
Hapa ndio mpakani wa mwisho wa kitongoji cha KITUNTU. Sasa tunaingia kitongoji cha MWISA. Hapa ndio mpakani, miti hii ndio ni kama mipaka. Hapo ndio mwisho kabisa kitongoji cha KITUNTU. Tunaelekea MWISA. KITUNTU haikuwa na watu wengi sana, lakini MWISA ina watu fulani hivi, sio wengi wa kawaida, ila lazima waishe leo leo. Tushafunga hesabu ya KITUNTU. Next move is MWISA. So let's get back on business. Kama unavyoona hapa, mvua imenyesha ya kutosha, madimbwi maji yametwama hapa na pale, mazao kama kawaida yanaendelea kuota. Hili ndio kundi la watu ambao wamejikusanya wakimalizia malizia, wakifinalize hesabu ya KITUNTU na kuelekea hesabu ya MWISA. Tupo KYAKA bwana, mkoani KAGERA. Hii ni Tanzania. Tanzania is beautiful as you can see here, very beautiful. Mazao yote nakubali, hakuna mtu anayelia njaa. Okay, shamaliza hapo. Hii barabara inaelekea huko kama unavyoona hapa, ndugu mtazamaji. Hii ndio Mwasi bwana.
Kuna maji hapo. Hapa mbele hapo.
Hapa
Hapa mbele hapo kuna mtaro.
Hiyo ndio eneo bwana. Hii ndio Mwasi, kitongoji cha Mwasi, kijiji cha KYAKA.
Taarifa haya.
Napiga picha mapuli. Narudi hapa.
Huko eh?
Huko. Ni huko kwanza. Tunapitia walipitia hapa.
Ah, mwisho wa deme.
Kwa nani? Hapo sisi kusema Sarongo hayupo.
Lakini line simepita huko.
Yaani imepita hapa inaenda hivi.
Alafu na yupo kule ni surveyor.
Nani?
Yule mzee Msukuma yule.
Mzee Msukuma sasa hivi yuko wapi? Mbona pala haonekani?
Ana kifaa itakako nyuma. Hiyo ndo Mwasi.
Sio Mwasi, Musa.
MWISA, hiyo ndo MWISA hiyo.
Si Mwasi.
MWISA.
Na huyu hapa, huyu je? Nani Mugisha?
Mje huku
Siku alipita huku.
Ukimaliza deme anafuata nani? Ukimaliza.
Ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa.
Joni yupo huku bwana. Njoni huko nyumbani kwake. Ndio huyo?
Sasa
Kiendelea MWISA. Ilikuwa eneo la miti la bwana Yole.
Eh?
Au niongeze mwanga.
Huyo ndo bwana ABDALLAH Majura bwana.
Namsikia tu BBC.
Mwenyekiti ndio wa MWISA.
Ah, huyu hapa.
Ah.
Ndio tunawasiliana.
Sasa.
Naam.
Sasa mkuu, sisi natokea Wizara ya Fedha na Mipango.
Huko nimekuja nao kubeba.
Umekuja kubeba mfuko, tutaenda pale benki tu. Sisi jukumu letu kwamba kwa utaratibu wa serikali sasa hivi huwa kila tukiwa tunatekeleza miradi, watu wakiwa katika hatua za kulipa fidia, tunaagizwa kuja kufanya uhakiki ili kujiridhisha na mambo mengi, ni pamoja na wamiliki halali wa maeneo, lakini pia kuangalia kwamba hata labda mtu hajaachwa, labda mtu amerudishwa, masuala yote ya uhakiki. Ni taratibu tu za kawaida ambazo zinakuwa zinalinda na kujenga mazingira, kuhakikisha kwamba miradi inapoanza kutekelezwa wakandarasi wasipate changamoto. Ndio lengo letu. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa tupo na watu wa ofisi ya serikali ya kijiji, kitongoji, tupo na watu wa TANESCO ambao ndio implementing agency kwenye mradi. Tunakuwepo tuna wathamini ambao walifanya hili zoezi la uthamini hapo awali.
Tuonyesha beacon yenu.
Kwa hiyo tunakuwa tunapitia kujiridhisha, alafu tuandike taarifa yetu tupeleke kwenye uongozi wa wizara ili waweze kuruhusu fungu lianze kutoka kwa ajili ya kulipa.
Kuna beacon wapi? Hapa. Kwenye huu mwindo. Ah, kile kale ka.
Na ukiona hivi ina maana tuko katika hatua za mwisho, kwa maana mradi umeshaanza kupika na sources zingine, na maana za kutekeleza mradi zinakuwa zimeshapatikana, na maana watu wameshaanza watu kwenye ardhi kusogea katika hayo maeneo ili tuweze kutekeleza.
Tume ya ITV.
Kwa ni jambo la kawaida, tunahakiki watu wenyewe au wawakilishi wao, kwa maana ya ndugu, jamaa, marafiki na marafiki, majirani, pamoja na hii serikali ya kitongoji na kijiji.
Kutoka mbali. Tumalize urudishe ITV.
Kwa hiyo sisi ndio zoezi letu. Zoezi letu ni fupi sana, tunataka tuone tu mazingira ili at least sasa tunapokuwa
Labda maswali mawili pamoja na maelezo mazuri, kuna maswali mawili ya nyongeza. Labda sisi kama wenyeji huku pamoja na kifurushi tutatoka japo ndio hivyo cha serikali kidogo, tunafaidikaje na sisi mradi wenyewe, kwamba labda umeme ukipita hapa sisi wenyewe na sisi na chochote tunafaidika nacho, tunaweza tukatumia umeme bure ule.
Hakuna cha bure. Nalipia 27,000 tuna Kuna miradi ya Hapana, hii ni line kubwa, ni 132.
Ya kuunganisha. Lakini tunaweza tukavutia hapa. Hizi hii line kubwa ya umeme. Kwa hiyo sisi tutakuwa mashahidi tu. Tunaishuhudia hichi kitu.
Sio kwamba nilikuwa ni mashahidi. Umeme unazalishwa kwenye maporomoko kule kwenye mto Kagera, maeneo ya Kakono. Hii itakuwa ni transmission line ya kupeleka mpaka kwenye kituo cha KYAKA pale. Ukipunguzwa nguvu sasa kutoka hiyo 132 naenda mpaka kwenye 33, ndio hizo zinazoenda sasa mitaani, zile nguzo za miti. Na huku zinakuja, mimi najua program ipo, zilikuwa zimeshafika sijui mpaka wapi.
Sawa bwana.
Lengo ni kwamba na sisi tuwe na umeme wa kwetu baada ya kutumia tunaotegemea sasa wa Uganda.
Sasa hivi umeme ambao kutoka Uganda. Kwa lengo letu maeneo yote yale
Unajua kwa nini nauliza swali hili?
Ndio.
Kwamba umeme ukishapita hapa, unaweza kusema naweza nikajenga shule. Sasa umeme naweza nikachimba gari. Yaani fursa kama hizo. Unajua mwanzo tulikuwa tunapaangalia kama hapana maendeleo kwa sababu na mambo ya miundombinu yako mbali. Sasa vitu kama hivyo umeme ukishafika panapanuka sasa.
Huyu sasa hivi labda juu rais huwezi ukautumia direct.
Mpaka uingie pale upoozo sasa.
Yaani hapo umenipa jibu kama la umeme wa Zanzibar. Unapita kwangu kule Fumba. Na utizama tu.
Ile unaopita pale Tegeta kwenda kule baharini na ingia majini.
Mpaka upozo si ufanye nini?
Ulikuwa na swali lingine.
Limekufa ghafla. Nikilikumbuka nitauliza. Limekufa ghafla.
Nashukuru sana Bwana ABDALLAH Majura. MWISA kwa kina Majura Abdalla. Safari inaendelea. Kwa hiyo huku MWISA inaishia wapi? Kimipaka?
Kwenye mto.
Kwenye mto Kagera?
Mto MWISA.
Ah, mto MWISA. Tukitoka hapo ndo unapakana Karagwe.
Unapita katikati hapo.
Ndio unagawanya Misenyi na Karagwe.
Ah, na wilaya ya Karagwe. Sasa.
Na bado hapa tuko
Kwa hiyo hapa tunaishia kwenye mto MWISA ambapo tunamaliza kabisa kijiji cha KYAKA. Wilaya ya Misenyi, tunaingia wilaya ya Karagwe.
Tukutana mbele ya safari.
Wenyewe wamenyosha pale pale.
Amekula boda.
Ilikuwaga hapo nani yake.
Baki mwenye shamba bado ni yule yule.
Ni yule yule.
Majura. Sasa nataka twende mwisho.
Kamti kalikuwa pale katikati.
Kwenye miti hapo.
Au tupite hivi. Hapa kuna maji hapa.
Na tukaingia hata hapo.
Sasa ni kumita huko nienda mita 60 kutoka hapo.
Toka kwenye point.
Huko tunakoelekea huko.
Hiyo ndo Kagera.
Tupeleke basi kwa huyo Emily Kaijage.
Tunakwenda. Ila huyu bwana bado anaendelea.
Emily Kaijage. Bado mbele. Bado mbele Majura. Hapa bado
Bado ni Majura huyo huyo.
Ukoba zaidi.
Majura bado hapa inabidi mpaka mvue mashati bado mko.
Nini?
Mpaka mto MWISA. Ni mbali kutoka hapa?
Sio mbali. Kama hata kilomita 2 hazifiki.
Eh?
Kati ya mbili tatu.
Sasa hapa.
Eh?
Hapa mnataka tuende mpaka kwenye bwawa.
Wao wapi mpaka pale kwenye, ngoja niangalie hapa.
Au twende hivi?
Unasikia?
Iko hapo.
Mwenyekiti ndiye anajua na wachukua wapi.
Na yuko kule nyuma.
Mwenyekiti yuko nyuma.
Yaani tunachotaka kufanya kutokezea kwenye shamba la mtoto wake na Emily. Lile la katikati kukaribiana na Arai na Hashim. Umepaelewa?
Hapa twende direct hivi.
Ndio maana nilikuwa nataka kuwapitisha ile njia ilikuwa karibu pale.
Lakini pale kuna maji bwana.
Wa mjukuu wa Emily. Huku tulikuwa tunaenda Mwema Geu.
Ah.
Tunapata kuingia tu na haya line imekatizia hapa. Toka huko inakata kwenda hivi.
Sasa kwa nini tusipite kama kuna njia huko? Ngoja nikuonyeshe. Ni kweli mzee alivyosema. Unaona kwa mjukuu au hapo. Ni hapo.
Sasa nafikiri kuna maji hapo.
Tunapitaje? Sasa tuzunguke bwana tuwakutane wale.
Mpaka upande wa kule.
Yule mjukuu wa Emily
Yuko nje ya shamba
na maboga boga hivi hapo kwenye mahindi yale.
Huu ni mto gani?
Hivi hii ni ajali gani? Wakaweka na maamiki.
Huu umetokea huko juu. Umeenda. Jinsi ya kuvuka hapa itafahamika tu.
Ili waliloliweka hapa walikuwa wanakusudia nini?
Nadhani kukusanya maji. Kuvuka. Yule kavuka.
Hatuwezi kukanyaga kwenye mgomba tukavuka.
Haiwezekani. Sana kanyaga. Dokta wa mifugo? Desk officer wa mifugo.
Afisa dawati.
Afisa dawati wa mifugo.
Hajanitaja?
Eh?
Hajanitaja?
Kwamba wewe ni hodari? Haiwezekani.
Ah bwana.
Wametaja wamama tu. Hiyo ndo MWISA hiyo.
Dawati wa mkoa wa Kagera.
Na mikoa mingine. Na Mwanza. Nasikia sauti ya vitu ambavyo tunavikataga sisi Waislamu.
Yaani kwamba umesave karibu milioni. Au ni za kwenye column pale getini. Za kusimamishia ile zege ya getini. Ah.
Halo.
Alex anasema
Ngoja nitafute center line hapo sasa.
kwenye kile kikao atakuwepo.
Haya. Line iko hapa.
Eh.
Inapita hapo.
Hapa center.
Eh.
Mura. Center iko hapa.
Kwani ya kuchangia ilikuwa ni shilingi ngapi bwana? Kama shilingi ngapi?
Watumishi mkijongea mdogo mdogo. Nawaona.
Waeleze kwa nini watu hawatoki vitambi. Umesikia?
Eh.
Waeleze kwa nini watu hawatoki vitambi. Nadhani kula kwako tu ndio kunafanya.
Ako mwanangu msasa hadi unaanza kukinai.
Nisema sasa huyo aseme ujamaa. Na fomu hujatoa.
Huyo ndo Kaijage?
Ni mimi hapa.
Ni 60 ngapi? Mwasi inaendelea. Mwisa. Mwisa inaendelea.
Eti ya tunakaka. Ufike panapoonekana ili mradi anaonyesha onyesha eneo lako.
Ni kubwa sana.
Eneo langu ni hili hapa, kuanzia hapo naishia hapo kwenye mkaritusi huko.
Tupite panapopitika.
Twende, mimi tuna njia.
Omba Nora akupe mtu. Omba Nora akupe afisa mmoja atakusaidia. Nora ana
Mzee Omari. Dada Shakila ameshachukua nani yake? Fomu.
Wameacha baada ya kuambiwa.
Watakuwa wameacha.
Jamaa anaamua tu apande miti yake.
Eh. Unajua anapoanza kupita tu anaivuna.
Watu wana maeneo makubwa huku nimegundua. Ndio maana hatuendi haraka. Hatuwamalizi.
Unajua tukipiga watu wawili wajao tunabakisha watu 30 tu. Wa sehemu mbili, wa Kilima Kagera na Kyerwa. Hatari fire.
Anapita mule mule.
Babaishi. Sasa unaona anapata sehemu nzuri tu. Ukimfuata unapotea.
Hiyo ndio njia yetu.
Hivi huko hamna wanyama wengine?
Wewe 69 eh?
Mama yake atakuwepo hapo kwenye shamba lipo. Abakari.
Anaitwa nani? Anuari?
Anapotea Anwar. Anwar Abdallah Kasim. Haya, tunapata kwa Anwari.
Yuko hapo walikosa mwenyewe. Jambo la mamake liko ile pale.
Mwasi inaendelea, MWISA. MWISA inaendelea MWISA. Unyama unyama. Hiyo ndo KAGERA, MWISA, KYAKA.
Mama aliyo.
Ana ardhi tu.
Anas yuko wapi?
Uko mbele kabisa.
Miti hii inaaminika kuwepo na nyoka aina ya kobra.
Haya, tunaomba tutembee.
Nyoka hao hutanuka na kutema mate ya sumu na limi zao zimegawanyika mara mbili.
Mzungu. Yaani Waafrika tumekaa hapa kama 800 pale, mzungu alikuwa peke yake mmoja tu anaweka.
TANESCO umeme wa REA naona kipakia nguzo.
Alafu irudi iwe.
Wanaenda kuzichana ziwe nguzo na kuziweka dawa.
Weka dawa.
Ah, okay.
Hii. Kuna mji unaitwa Kenya na pale unaenda unapiga hivi, kuna sehemu inaitwa Wema inaenda
Tunaimalizia Mwasi.
Kwa hapa kuna piga hata basi mara moja moja.
Naelekea mwishoni mwishoni mpaka mto MWISA.
inaenda kabisa.
Wananchi.
Hii inaenda huko inaenda huko mpaka mtoni kupita hivi Katoro.
Katoro hii ya huku.
Katoro ya huko.
Kuna katoro ya nani? Kuna miaka mingapi?
Miaka imepita. Hivi ni miaka mingapi mimi naingia?
Hapa ndio mwisho wa MWISA.
Huko kwa mbele tunaambiwa inaaminika kuna mto Mwisa yenyewe unaokuwa unamaliza kitongoji cha Mwisa, kijiji cha KYAKA mkoani Kagera. Next step ni wilaya ya Karagwe.
Tutamaliza, tuombe Mungu.
Kwa hiyo tunaishia hapa kwa KYAKA, sehemu ya mwisho ndo Mwisa. Ni eneo la kijana mmoja anaitwa Baraka, sehemu moja
Nagamba ina
ni nzuri sana kuliangalia, ndani kama kuna giza fulani hivi.
Kura. Baba huku wa naenda kumalizia
Kwa Mwisa iko wapi?
Njoo nikuonyeshe mto.
huko. Njooni mfike kwenye mto sasa. Tuwahi kumalizia mpaka mtoni.
Kuna umuhimu wa kufika mto Mwisa?
Halo. Bado wangapi kufika mtoni?
Huyu ndo mama wa mwisho.
Alimagere ni mwisho wa mto. Kwaija wa motoka.
Tayari eneo lake tuliona. Kuna huku na kule. Ana maeneo mawili.
Mama eneo lake la mwisho afunga Mwisa.
Naona huku lakini kule bado.
Tumeanzia hapa.
Yes.
Hapa liko pale bado hamjafikia.
Liko kule baada ya migomba.
Liko kule mbele hatujafika.
Titukwe mamgiriveria tukagenda tuti tibwangu.
Si ndio wanataka tayari.
Mwe tibibya.
Huyu hapo mama.
Tayari na fomu umepewa.
Twendeni.
Nimesha kuona. Nataka waone na mtu.
Ninya.
Wakura wetu mama.
Kawashika siwe msigazi.
Kitokea mimi ndo mrithi.
Bila shida. Oi bila shida.
Tushamaliza bwana, kijiji cha KYAKA, kitongoji cha Mwisa, mkoani Kagera, wilaya na mimi nataka nikaone mtu akia Mungu tena.
Mimi nilikuwa nataka nani msije akaone na mto. Na eneo la nani la magereza linapoanzia.
Pazuri pale. Aliwo mwanda gwo
That was my intention.
Guliwo
Na mimi ilikuwa intention yangu hiyo da.
Wanataka twende.
Na nilikuwa nishaandaa video special kwa ajili ya mto Mwisa.
Sasa siwaambie tu.
Twende. Na yule kiongozi wetu akishaelekea huko, gari limeshakuja.
Shachoka.
Liko kule kwenye nani?
Twende tukanywe maji bwana.
Kwenye roli pale.
Twende huko.
Basi hamna shida, tunashukuru. Tutaona hata kesho tunapoanzia Karagwe.
Unafikiri huku tena?
Tunaelekea huko.
Eh?
Mbona ina nkankazi
Unaenda kama Kyerwa.
Kyerwa eh?
Au unataka tuende
Kyerwa inaanzia wapi? Inafika kule mbele?
kwenye mradi uko mbali.
Kyerwa si ndo mbele kabisa.
Ila mimi nitaka twende huku ili kesho
Tuwe kabisa Kyerwa moja kwa moja.
mto huu. Kesho ibakie tukwenda maeneo ya Kagera Sugar huku, tukitoka hapo Mtukura.
Mtukura. Tunashukuru sana bwana. Hii ndio eneo la KYAKA, kitongoji cha Mwisa.
Mwisa. Final Hamlet.
Bahati mbaya hatujafanikiwa kuona mto, lakini ilikuwa ni hamu yetu adhimu kabisa
Hadi mimi nilikuwa nataka ungevuka pale, unaona mto huu hapa alafu ng'ambo kule ndio inaanzia eneo la magereza.
la magereza ambao nao inachukua na mradi.
Eh?
Nao tunachukua na mradi.
Sasa ndio nilikopita sehemu kubwa sana.
Kule ndo Karagwe sasa.
Sasa maana muda kwenye valuation wanalipa hekta 22.
Elfu.
Hekta.
Hekta. Hii ndio Mwisa hiyo. Hali ya hewa imebadilika, wala hata koti linafaa kuingia mwilini.
Siku tulipofika tu kulikuwa kuna baridi. Acha kabisa.
Unakuwa na baridi kweli.
Ile juzi. Kulikuwa kaja.
Bila buti huko hauvuki huko.
Acha bila buti koti.
Na koti.
Na mimi maji ya baridi ndio waga sumu kabisa. Yaani na mafua usiku kwenye baridi nikienda hata kukojoa tu lazima nipige chafya. Hapa angekuwa horehore hii kazi ingemaliza wiki mbili.
Kwa nini?
Mkuda
Wewe mjui?
Laurenti.
Desk officer yule.
Laurenti amekusimamisha?
Laurent yupo bwana wewe. Yupo pale kwetu tracking mule, lakini yupo kwa ajili ya MDA.
Nilikuwa najua ni ya huku labda.
Wa kweli yuko wizara ya Laurenti horehore.
Wale wewe wewe yupo MDA bwana. Yupo na kina Martin.
Aliyefiwa mke. Tuangalie valuation ya huko.
Mimi mkeke alifariki.
Yaani ile imelipwa tu kwa basi.
Hayuko sawa.
Hamna complicate mno mambo.
Hivi tunatakiwa kutulia.
Hapana, moja kwa moja. Napita shoti. Wameenda huko. Najua wanaona kama wamepita.
Sikia sauti.
Hii inaenda mtoni, tumepotezana.
Pita hapa.
Na nasikia sauti kama huko.
Tulikuwa tunarudi kule chini ndo barabarani.
Upite hapa.
Kwa hiyo mkuja shamba barabara.
Wewe mama unataka twende kwako.
Wewe kwetu hapa ni kwangu kwanza umeshakafika kule.
Ah, wewe kwako ni huko.
Sasa hao walikuwa wanasemaje? Eti tupite kwenye pori wewe.
Tupite kwenye pori tena.
Kule mlikopitia kipindi kile.
Eh.
Walitaka wakapige humo humo. Nikasema mimi
Ewa, maji sasa hivi balaa.
maji miba imeshakuwa mingi. Yaani sasa hivi mingi ni baraka nejo ni mwani nao
Me.
Kazi kazi. Mara kwema.
Maspota.
Jambo mama.
Maspota manake ujambo mama. Alafu transporter ujambo baba.
Mnatuzidi nini we baba?
Ah, transporter ni baba sasa.
Eh.
Ma ni mama.
Wewe sasa nasema mnatuzidi nini huko za siku nyingi?
Mzee unasalimiwa huko. Bibi kakumisi.
Ah, tulitembea naye sana huko. Hapo kipindi kile alikuwa analumbana na mwenyekiti wake wa kitongoji. Alikuwa ni watani wa jadi.
Watani au magomvi ya kuuana.
Mwenyekiti wako yuko wapi mama?
Si huyo hapo nyuma.
Huyu hapo.
Eh.
Wa zamani.
Wa zamani huyo sikuli mtumbu. Anacheza na Magufuli ndio.
Sasa Magufuli anaikujaje huko?
Yes, kwake.
Aliwaambia kwamba msimrudishe.
Alikuzuia na sisi tukaenda na hilo.
Sema nyinyi mlisema mbadilishe. Sio Magufuli.
Sasa Kiswahili kinagoma. Kueleza.
Nasikia wewe ndio ulipiga kampeni ya kumdondosha.
Ni kweli. Sikatai.
Na ana usongo na wewe.
Mama mkali. Mama vipi?
Mimi na usongo naye.
Kumbe ni tangu zamani mnasugua.
Hao walilumbana huku site.
Ugomvi ulianza muda tu. Wakati wa evaluation.
Mpaka nafanya.
Lakini unajua sababu ni nini? Siku hiyo sababu silisababisha yule aliyekuwa ananilimia.
Tano ila matofali no.
Alipowasha moto akadai kwamba nimechoma moto kimakusudi. Nikamwambia jamani, sisi tulikuwa tunachoma majani ili apate pa kulima na miba. Ataenda akasema na kupeleka mahakamani tena, tume iliyotoka Dar es Salaam ndio itakuwa shahidi wangu. Mungu akanisaidia. Akasema wewe hukuwa na nia mbaya. Kwa hiyo wewe ngoja tuje tukuhakikishie shari. Yaani mlipotoka kumaliza hata mwezi mmoja, wananchi wakachachamaa kwa ajili alikuwa hakai vizuri na watu. Wakamsimamisha, si ndio huyu akashika kwa muda mwaka mmoja na miezi 8. Sasa walipochagua Walimsimamisha mlipotoka hapa kumaliza miezi 2.
Kumbe alimsimamisha kwanza.
Walimsimamisha. Huyu akawa ameshika.
Kwa sababu ya kupeleka wewe mahakamani.
Ni vingi tu visa.
Wakati wa uchaguzi mkamchagua huyu huyu.
Huyo.
Anafaa kabisa.
Yeye bila hapa hajakuthamini.
Ah.
Bila hapa.
Rushwa.
Hajakuthamini.
Wewe uliendesha mgongo wa kutompa hela.
Mahela zani.
Sio na hela si ni muhimu mama. Lazima upate hela kwanza.
Kwa maana hiyo wewe umeshiba hela. Wewe ambao wewe uzitaki, wewe umezishiba.
Sio ameshiba hela. Naye anatafuta.
Na yeye sasa atafute.
Mimi natafuta mama. Yaani unaona hapo? Ukishazipata hizo benki unapitia
Umekanio.
Mwana unakutambwe.
nyumbani.
Mimi nakutaa.
Wazina kama baiskeli.
Intinka.
Kwa baiskeli yako.
Bampaire n'enkwawo nja kukoma.
Ndugu yangu.
Iwe kaikumpa nimpabere
Ah, Asante sana.
Jamani, tunashukuru.
Pao.
Hiyo fomu mama utaipiga kopi eh?
Twabonangana.
Tampekea mwenyekiti.
Nimeshamwambia atoe
Wakora muno.
Zote mbili utazipiga kopi.
Ego.
Kwa hiyo mnaenda.
Tunaenda.
Zoezi limeisha.
Wako na wetu.
Tukija huku nikuje na hela tu sasa.
Nao.
Mnakuja lini?
Wewe tulia.
Tutakuja mama, usijali.
Hujashtukia tu tumekuvamia kama leo. Kwanza unajua tunakuja leo.
Hamna.
Sasa
Tumekusurprise.
Mlipokuja kipindi kile si mlituambia kwamba mtakuja baada ya miezi 6. Sasa si miaka 2.
mambo ya serikali tunajua.
Sasa tunaandaa mavisero na mifuko makubwa makubwa yale ya federa.
Ila hamjaniambia ni ngapi mtawe na nini pesa?
Sawa mama. 250.
Kumanya.
Tunatabiri.
Mkutabiria milioni 1.
Ndogo, hali zimeenda nyingi sana. Hali zimeenda nyingi mno.
Ndio na mwendo kulima maharage unapata shilingi ngapi?
Hata nisipopata safari hii, kesho nikarudi, kesho kutwa nikarudi, kwa kwangu. Lakini pesa mnanipa hiyo hiyo ndogo, hata ikiwa nyingi nakula inaisha.
Umeona sasa na nguzo nimeona wamezisimika tu huku, inatakiwa na umeme uje sasa. Hivi hapo umewajisha ufike mpaka huku. Muweke na kijijini hapa.
Bwana Mungu akupe.
Hata kama sio wewe kuna wengine.
Hapa ndo tulikuwa tunarudi baada ya kutokea mwisho wa MWISA. Hawa jamaa TANESCO kama kawaida nilivyoonyesha mwanzo. Wanapanda gari kuelekea sehemu nyingine inaitwa Kyerwa. Shukrani sana.
Kunaitwa Kakono Hydropower Project.
Karagwe hiyo.
Hapana, ya nchi tatu ndio
Roli tu Karagwe.
Huwa Kakono wenyewe pure ni wa Tanzania.
Anasema wanajenga kwenye simu. Kama
Hapana, ni mto Kagera kabisa. Ukivuka Kitengule unaenda mbele kidogo, kilomita 28 unafika Mtoni, ambako ng'ambo yake kuna Kagera Sugar.
anazungumzia kwa jamaa huyu aloandikia. Sasa namba hata jana na juzi sasa hivi.
Eh? Hujaniangalia vizuri.
Okay.
Nakula vipi sasa hivi?
Haya bwana, tutawasiliana nikirudi. Wanajenga nani? Wanajenga kingo kama ilivyo Mtera pale. Kwa hiyo bado hawajajenga nani mto pale,
Haya mashamba ya magereza.
Du.
watatengeneza kwa sababu kuna maporomoko.
Mashamba ya wananchi au ya magereza?
I say.
Haya, asante. Haya, asante.
Mvua inakuja kama yote.
Sasa hivi mvua hii.
Hii ni hifadhi bwana. Hii ni wilaya ya Karagwe. Bado tupo njiani tunaelekea, tumeshuka mara moja kuchimba dawa. Inasemekana kuna wanyama humu, tembo, digidigi pamoja na nyumbu. Hatujasikia kuhusiana na simba, lakini huenda wakawepo kwa sababu bado ni hifadhi ya wanyama. Yeah. Kama unavyoona hapo watu wameshuka kwenye usafiri, wengine wakichimba dawa, na wengine kama unavyowaona hapo wanaendelea kuelekezana, kama mzee pale mwenye kofia akielekeza jinsi ya eneo dogo lilobakia mpaka kufika kwenye huo mradi unapojengwa Kagera karibia na Mtoni. Ni muda mrefu kidogo kutoka barabara kuu ya lami, kama zaidi ya saa zima hivi kuingia huku ndani. Hii yote bado ni hifadhi ya Kagera Sugar anasema. Kwa hiyo wana eneo kubwa sana, kubwa, ni kilomita za mraba nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo ndo kama unavyoona hapo bwana. Kule ni milimani, kuna mlima mmoja uko juu pale, una milima, una miti miti kama unavyoiona. Na hii ndo barabara tuliyojia moja kwa moja, ukiangalia huko mbele ndo barabara ambako tunaendelea kwenda. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika huku, bado safari inaendelea, kwa tushuka tu mara moja. Safi kabisa. Yeah.
Hiyo kidogo.
Unaona bwana mwenyekiti ameona matunda.
Aisee, kuna kamfuko hapo. Kapo.
Wanaulizia matunda bwana, kuna mfuko kama kuna mfuko watu wabebe matunda. Huko ni upande wa mbele wa gari na ndio safari yetu inaelekea huko.
Tena pata kamfuko. Matunda haya.
Yanaitwaje hayo matunda?
Mseka.
Yanaitwa mseka.
Naweza nikaonja kidogo pate ladha.
Onja.
Na uchachu haya.
Yakiva anakuwa na rangi gani?
Hii nyekundu.
Tunarudi kwenye gari, muda wa kwenda umekaribia, kuendelea na safari. Yeah.
Itatakiwa hapo katikati hapo kwa kutakiwa huko.
This is KAGERA, man. Anaendelea na safari.